Right, mwanzo nakwambia dakika 19 zikiwa zimekatika baada ya saa 11 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka wakati mwingine tena awamu ikiwa ni ya pili tayari tunaianza ama tunaianza kimtindo wake na kama kawaida tunasema ndani ya Utepe Drive awamu ya pili huwa ni awamu ya lala salama, awamu ya mada, awamu ambayo mara nyingi tunaenda teke teke kisha kwamba tu tunajaribu kutoana kutu kiasi ambalo pengine liko nasi. Lakini kumbuka kama kawaida yetu awamu ya pili ni awamu ya mgeni, awamu ya mada. Na sana sasa kutoona kutu ndo nacheka. Kwani ni nini? Unajua wakati wote sometimes lazima mgeni wetu yuko ndani ya nyumba, acha nimkaribisha, aseme ni nani, anatoka wapi na anasimamia nini, ama yeye ni nani.
Mhm.
Unajua wakati nikisema yeye ni nani lazima ataangazia mambo mengi sana. Yes, kwa hivyo karibu sana bro ndani ya Utepe Drive. Unajua hii ni wakati ambao tunasema kwamba mara nyingi tukiwa na mgeni wetu tunampatia fursa aweze kujitambulisha mwenyewe kwa wasikilizaji wetu wapendwa.
Naam. Aha. Aha.
Yes.
Shukran sana ndugu Mazera. Mimi kwa majina nafahamika kama Athanus Mdoe Tangai, na mimi ni mzaliwa wa Taru, mkaaji wa Taru, na shughuli zangu zote nafanyia Taru. Na nimesikia tu ukitaja kwamba mimi ni CEO wa shirika fulani.
Ndio hivyo unajua.
Mimi ni kijana ambaye najaribu kujituma kuhakikisha kwamba nasaidia jamii katika masuala tofauti tofauti.
Mhm.
Na ni kwa sababu hiyo ndio maana leo niko hapa ili kujaribu kuangazia ni nini ninachofanya hususan kule nyanjani. Naam.
Shukran sana. Sasa unajua amesema kwamba yeye ni CEO na hajalikataa.
Wa shirika fulani, ehe.
Na haja mavijana ambao ni ma CEO.
Amelikubali. Mhm.
We ndio hivyo. Kidogo tu hata nasijaribu kutuambia pengine wewe ni CEO ama pengine ni mwanzilishi ama ni mkurugenzi wa shirika gani na linajihusisha na nini shirika hilo pengine kwa manufaa tu ya msikilizaji.
Asante sana. Mimi ni mwanzilishi wa shirika la kijamii linafahamika kama Sports Connect Foundation. Na hii safari imekuwa ndefu kiasi kwa sababu tulianza mwaka wa 2019 mwezi wa 9 hadi sasa tunajaribu kusonga mbele, na ndio maana jina CEO, na najua ni jina kubwa ambalo bado sijafikia, lakini kuna malengo kwamba nione kwamba pia mimi nami naingia katika ile orodha ya wale CEO wachanga zaidi katika nchi yetu ya Kenya. Na shirika hili pengine tu nikigusia kidogo ni nini tunafanya. Tulianza kama vile umesema kuna mtoto mchanga, ilianza kidogo. Ilikuwa na nia ya kusaidia mtoto wa kike kwa sababu katika ile sehemu natoka mimi ambayo ni Makina, ward ya Makina, sub county ya Kinango, huwa mtoto wa kike amekumbwa na changamoto nyingi.
Mhm.
Hivyo basi nikakaa chini na nikaona kwamba ipo haja ya watu kama sisi kukaa chini pia kufikiria baadhi ya yale majibu kwa zile changamoto ambazo zinakumba jamii kwa njia moja ama nyingine, na ndio maana Sports Connect ikakuja kwa njia ya kipekee. Na tulipoanza sisi tulikuwa tunajaribu kuleta wasichana kwa pamoja kupitia mpira wa miguu. Na ukiangalia jamii ya Waduruma haijapigia upato sana swala la mpira wa miguu hususan kwa watoto wa kike. Lakini sisi tukasema kwamba tutabadilisha hii dhana na tutaleta mwamko mpya katika jamii yetu ya Kiduruma. Na tuache ile dhana kwamba mpira wa miguu pengine unayemwona anacheza mpira wa miguu basi huwa anahusishwa sana na tabia mbaya. Hivyo basi tukasema kwamba tutahamasisha jamii, tutaleta wasichana karibu na sports. Kama unavyojua kwamba huwa inaleta watu wengi tofauti tofauti mahali pamoja, huwa inatengeneza amani ingine ambayo haijaionekana. Hivyo basi tukasema kigezo hichi cha sport huwa kinaweza saidia, mbali na wale wachezaji wenyewe, kuna mashabiki ambao ni jamii kwa ujumla.
Mhm.
Mbali na kuona kwamba tunamuengage mtoto huyu wa kike kucheza, huyu mtoto wa kike tunamkinga dhidi ya mambo mengi tofauti tofauti ambayo angekuwa anaweza kufanya. Hivyo basi tunamleta karibu, tunamfanyisha mazoezi, na yale mazoezi yanamsaidia yeye kukosa ule muda wa kuzembea ama wa kutembea hovyo ama kurandaranda hovyo, kwa sababu tunaona kwamba baadhi ya hizi changamoto ni mimba za mapema, early dropouts, school dropouts. Tunaona kwamba katika wodi ile ya Makina hususan Kinango imetukumba na iko katika hali ya juu sana. Kwa hivyo tukaona kwamba nitafute mbinu, yani vipi tunaweza kabu hali kama hizi. Wasichana wengi wanapofika katika ule muda wao wa kubalehe huwa wanakuwa na hali ambazo wao wenyewe wanashindwa kuzimudu. Hivyo basi tukaona kwamba kama shirika itakuwa ni vizuri kuja na mbinu na mikakati kuona kwamba mtoto yule wa kike tunaweza kumrestrain kutoka kwa zile hali ya kuona kwamba anapata muda wa kutembea hovyo hovyo na kutangamana na marafiki. Na safari kama venye nimesema imekuwa rahisi, imekuwa ngumu, imekuwa na changamoto tele, kwa sababu mimi wakati nikianza unajua kule kwetu kama wewe ni kijana na bado hujaoa na unaonekana kwamba unajihusisha sana na watoto wa kike, huwa kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, na nikaambiwa kwamba ngojeni muone ndani ya mwaka huyu kijana atakuwa ameoa. Hizi teams ni kufanya selection.
kutafuta the best katika
Kwa nafanya wife material.
zile timu, nikawa naambiwa natafuta bibi.
Mhm.
Na kweli baadhi ya wazazi walitoa hata watoto wao, wengine wakakuja nyumbani wakijaribu kuuliza, je, haya yenye tunasikia ni vipi?
Mhm.
Lakini sikufa moyo na sikurudi nyuma, na nashukuru Mungu hivi sasa tunavyoongea tuko na timu takriban ya sita za watoto wa kike ambayo pia tumejumuisha na young mothers, wale kina mama ambao bado ni vijana, na tunasonga mbele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivi pia hivi karibuni tuko katika ule msururu wa kujisajili na FKF ili kuhakikisha kwamba pia tunapata timu ya kina dada ambayo inatoka kule wodi ya Makina ambayo itakuwa inashiriki katika zile ligi tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinaandaliwa na FKF. Siku zinavyozidi kusonga tumejitambua na tukaona kwamba pia tuweze kupanua mbawa zetu, na hivi sasa tunavyoongea ni kwamba tumekuja na miradi tofauti tofauti ambayo inalenga hata mtoto wa kiume, kwa sababu tuliangalia tunaposhika mtoto wa kike, mtoto wa kiume pia naye tunamwachilia au yuko huru.
Mhm.
Kwa hivyo ako na uamuzi, ako na ule uhuru wa kufanya kila kitu. Kwa hivyo tukasema kwamba pia tutafute miradi ambayo tutamshika mtoto wa kike au mtoto wa kiume pia, ili tumlete ndani, tujue pia naye tunamsaidia.
Mhm.
Na nashukuru tuko na miradi takriban zaidi ya 10 ambayo tunaendeleza kule nyanjani.
Kwa hivyo unasema kwamba shirika hili la Sports Connect ni shirika ambalo linaangazia sana masuala ya mtoto wa kike na ni vipi basi mtakuwa mnajaribu kumengage kutumia sports.
Naam.
Na mbona kwanza tukuuliza, mbona mliamua kutumia legball badala ya netball, basketball, volleyball ambayo ni baadhi tu ya michezo ambayo iko kule nyanjani?
Naam.
Najua ni venye tu sasa kila mmoja sahii akiona game nyanjani ni football.
Yeah.
Why not the other nani sports? Kwa sababu sahii tunaona football kila mahali football. Hawa wengine ambao pengine yuko na talent kwa volleyball, kwa basketball, tunawaweka wapi?
Naam. Nashukuru kwa hilo swali, na ni kwamba nilikuwa natafuta kitu inaitwa uniqueness.
Mhm.
Unapokuja na kitu kinafaa kuwa kina muonekano wake wa kiutofauti.
Mhm.
Na nimetaja tu kwamba jamii ya Kiduruma haijapigia upato mtoto wa kike kujihusisha na mpira wa miguu.
Mhm.
Na hususan mimi nimekuwa nikijionea kwamba watoto wa kike wanacheza mpira mzuri sana wanapokuwa katika shule ya msingi, na wengine wanaenda mpaka zinaitwa levels tofauti tofauti.
Mhm. Yes.
Unapata mtu amechezea sub county level, ameenda mpaka county level, ameenda mpaka national level.
National level, yes.
Lakini pindi ule mtoto wa kike anapotoka kule shuleni anakuja nyumbani, kwa mfano amemaliza masomo yake, huwa anakosa nafasi ya kujiendeleza katika kile kipawa chake.
Mhm.
Wengine wako na kipawa ndani ya mpira wa miguu, lakini wanakosa yule mtu ambaye atawashikilia.
Mhm.
Kwa hivyo ikawa njia moja ni kwamba tunatambua vile vipaji miguu. Hii mipira mingine ambayo umetaja kwamba mpira wa kikapu, mpira wa shishi kama vile tulikuwa tukiita, ni kwamba mipira ile tayari hiyo iko na mandhari ya kike.
Mhm. Mhm.
Lakini mpira wa miguu ulikuwa kule kwetu unaonekana sana sana ni mpira wa mtoto wa kiume. Kwa hivyo tukasema kwamba sisi hawa watoto wa kike ambao mnasema hawawezi, wacha tuonyeshe jamii kwamba pia nao wakipewa nafasi na wakipewa ile haki sawa na mtoto wa kiume, ni kwamba wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi, na wakaona kwamba hata vile vipaji na ule mpira unalisha hata zile familia zao.
Mhm. Shukran sana. Lakini kumbuka mpenzi msikilizaji, ni Athanus Mdoe Tangai, CEO wa Sports Connect, ambaye yuko ndani ya nyumba.
Naam.
Kwa hivyo pengine kama uko na swali lolote, uko na dukuduku lolote, nambari zetu za simu ziko wazi 0705778567, upande ule wa SMS na WhatsApp 0707463225, unaweza kuwasiliana na sisi na tunazidi tu kusonga mbele kwa sababu najua sasa ndo mkoko tunasema unaalika maua. Hata nikirudi kwako tena.
Naam.
Umesema ni shirika ambalo limeanza takriban tuseme miaka 2 sasa.
Naam.
Je, kufikia sasa pengine kuna yale manufaa ambayo unaweza sema tangu tuanzishe hii shirika, kuna ABCD, kuna vitu ambavyo tumefanya, kuna pengine tuseme unaweza sema pengine sawa, kwa sababu ya zile teams unaweza sema kuna at least wasichana wawili ambao wamekuwa notice na timu kadhaa ama tumewapeleka kwa trials, zile vitu ambazo pengine unasema tumefanya na unajivunia kufikia sasa ni vitu kama gani?
Najivunia. Mimi nitakuwa mtofauti kidogo, nitasema kwamba kunavyo vile vitu ambavyo sijafanya na bado vinaniumiza roho.
Mhm.
Unajua kama uko na shauku kufanya kitu fulani, basi kile kitu kinaweza hata kukosesha usingizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wacha nitaje tu kwamba baadhi ya zile changamoto ambazo tuko nazo, kwanza kabla sijafika kwa vile vitu ambavyo tumeweza kufanikiwa kufanya kama shirika kwa ile muda ambao tumeweza kufanya kazi, ni kwamba pindi tulivyogundua kwamba Kuna gap ambayo iko katika jamii na tunatambua kwamba wapo watu tofauti tofauti ambao wana uwezo wa kusaidia jamii katika kutatua zile changamoto kule nyanjani, ikiwemo hususan elimu, njaa na chakula.
Mhm. Mhm.
Ni kwamba tuligundua mtoto wa kiume sana sana, yapo mashirika mengi ambayo yamekuja na yameangazia mtoto wa kike tu, lakini tukiangalia mtoto wa kiume amewekwa kando na tumeona kwamba yeye amepewa ule uhuru wa kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe anajisikia kufanya. Kwa hivyo sisi kama shirika tukasema ni vipi tunaweza saidia hii hali, kwa sababu sawa tunapigana na ndoa za mapema, tunapigana na early dropouts, lakini nani anasababisha haya yote? Ni mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume ameachwa huru, mtoto wa kiume yeye haangaliwi na mtu yeyote.
Mtoto wa kiume.
Kwa hivyo tukakuja na miradi pia yeye tukamjumuisha, na nashukuru vijana wa kutoka ile sehemu, kwa sababu walivyoniona kwamba niko katika mstari wa mbele nikijaribu kupigania zile haki za wasichana, wakasema na sisi unatuweka wapi? Wewe ni mwanaume na sisi unatuweka wapi? Wengine wakawa hata wako tayari wanasema sisi kama ni kushinda na wewe tutashinda na wewe, lakini tujue kwamba pia sisi unatufikiria namna gani. Na ndio hapo tukakuja na miradi pia ya kusaidia vijana, na saa hizi tunatembea na vijana. Nashukuru nikisema kwamba nikianza kutaja baadhi ya vile vitu ambavyo tumefanya hususan kwa vijana, tuko na mradi ambao tunauita Vijana Wafaulu Initiative, na tumeweza kujumuika, tumeweza kuja pamoja na Kinango Vocational Training College ambayo iko pale Makina, na tukajaribu kutafuta mbinu, yani vipi hawa vijana tunaweza washika mkono, kwa sababu mimi niko na a different perspective ikija katika masuala tofauti tofauti. Nasema kwamba mtu anayekupatia 1000 na mtu anayekuonyesha njia ya kupata ile 1000 bora ni nani? Bora ni yule ambaye anakuonyesha jinsi ya kupata ile shilingi 1000. Na ndio maana tukakuja na Vijana Wafaulu. Vijana Wafaulu saa hizi tuko na takriban vijana 9 ambao wako pale wanafanya courses tofauti tofauti. Na hizi courses watakapomaliza watakuwa wanajisaidia wao wenyewe pamoja na familia zao kule nyumbani, ambayo ni tofauti. Vijana wa kiume wameachiwa bodaboda, ambao si kitu kibaya, lakini ukiangalia sekta ya bodaboda ndiyo ya kwanza ambayo inaweza kumaliza vijana wetu hususan hapa nchini Kenya. Angalia bodaboda, sekta ya bodaboda iko na vijana wangapi ambayo imewapatia ajira? Sawa, hatukatai, ni vijana wengi, lakini angalia umri wao, angalia level ya masomo yao, wamefikia wapi? Unaona? Kwa hivyo tujaribu kuangalia katika jamii hawa vijana baada ya wao kufikisha miaka 30, miaka na tukumbuke kwamba nyingi ya zile bodaboda sio zao. Nyingi ya zile bodaboda ni za mtu amefanya kuajiriwa. Kesho ya Mungu yule kijana ameachishwa kazi, amerudi nyumbani, hana ujuzi wowote, unamweka wapi? Kwa hivyo tunasema kama shirika, mradi ule tunapania saizi pia tunako katika kutafuta maongezi na kampuni kama vile Mombasa Cement, maongezi kama Toyota Kenya, ili tuhakikishe kwamba wale vijana watakapomaliza pale wawe na mahali wanaweza enda kujitafutia, mahali a direct job opportunity. Na nikirudi katika upande wa wasichana ni kwamba tuko na mradi pia nao wa hususan young mothers, kwa sababu wasichana wale wadogo hao tunapigania kwa udi na uvumba kwamba ni lazima waendelee na masomo yao licha ya changamoto yoyote ile. Kuja kwetu tueleze ni sababu hii na hii, na ndio maana siwezi kuendelea. Sisi kama shirika tutafuta jinsi ya kukusaidia. Na nashukuru wengi wao tumewarudisha shule, na vile ambavyo hatuna kitu, hatuna mradi wote unaotupatia fedha, lakini bado wasichana wengi wako shuleni, takriban ya 10 ambao tuliweza kuwatoa nyumbani na tukawarudisha shuleni na wanazidi kuendelea. Na niko na mradi ambao tunawaita Tengeneza na Somo, ambao tunalenga kina mama wale ambao wako katika teams. Hawa kina mama tumeamua kuwatoa kule porini kwa sababu kule kwetu mama hakati makaa, lakini wanachimba vile visiki akitengeneza makaa. Huwa unampata mara nyingi uko katika kule pori kuna aloe vera, kwa Kiswahili inaitwa nini?
Aloe vera ni inaitwaje?
Hiyo kitu wanakata. Aloe vera kuna kitu wanakata.
Aloe vera.
Ndio, aloe vera. Haya.
Wanakata, wanatengeneza kitu fulani hivyo, alafu wanauza. So unapata our mothers have been wamekuwa ni hali ya kusikitisha kwa sababu wako katika hali ngumu. Kwa hivyo katika zile teams tuko na wamama, tukaamua kuwachukua. Kwa kila timu tulichukua wamama mmoja mmoja, ambazo a total of 5 teams ni wamama watano. Sasa hizi wanajifundisha tailoring, ambazo pia tuko nao mpango kama shirika tuweze kutafuta jinsi, kwa sababu mradi huo unaisha, the first inaitwa first lot inaisha Januari. Watakapomaliza Januari, kuwe na mahali direct wanaweza enda na kuweza kutumia zile skills zao ambazo wamejifundisha. Hii ni miradi ambayo inaendelea. Katika wale ambao wako shule, tuko na miradi ambayo tumeweza kushirikiana na mashirika tofauti tofauti ikiwemo Haki Yetu Organization hapa Mombasa. Na tuko nao, tunatembea na wao, tunajaribu kuwapatia ushauri nasaha. Wapo wasichana ambao wamejifungua na wamerudi shule, tunatembea na wao. Na nasema hizi ni baadhi ya zile achievements, licha ya kwamba bado hatujapiga hatua vile, lakini nashukuru kwamba tayari mwangazo umeanza kuonekana. Tuko na pia na miradi ya kijamii.
ambayo tunaangalia katika village level. Tunajaribu ku empower kwa sababu ukiangalia kule kwetu saizi drought imeweza kupiga vizuri, na licha ya hivyo ukulima umekuwa ni ule ukulima ambao hauna mazao ya maana. Mtu unapata amelima heka 10, lakini ndani ya heka 10 amepata gunia sijui ni 2, gunia sijui ni 3. Kwa hivyo tunajaribu kufundisha zile mbinu mpya za kilimo ambazo zinaweza kuwasaidia. Kwa hivyo tuko na Greenpeace Initiative ambayo iko hapo. Tunashughulikia mambo na environment, tunashughulikia mambo na ukulima. Na saa hizi ukitembea kule kwetu zipo group zangu mbili ambazo ukitembea kwao unaweza shangaa, hii ni ile desert ya Taru ambayo kuna mapapai, kuna ndizi, kuna sukuma, kuna mabenda, kuna kila kitu. So unapata hizi vitu ni vitu ambavyo vinawezekana. Lakini kwamba tu jamii ama wale wahusika ambao wangekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanasaidia wameyafungia macho, na sisi kama shirika ndo tumechip in tujaribu kutafuta suluhu ya zile changamoto.
Shukran sana. Naona pale Ragesh na Babes anasema tuned in. Shukran sana. Mwingine anasema Salma Said vile vile naona pale anasema yuko ndani ya kipindi. Shukran sana. Amos Madirisha, haya vile vile naona anasema anazidi kutegea kipindi. Shukran sana. Kumbuka mpenzi msikilizaji, unaweza kuuliza swali lolote kama pengine uko nalo kuhusiana tu na mada yetu ya leo ambayo tunaangazia shirika la Sports Connect ambalo linaangazia sana vijana na wale young mothers kule mashinani. Na kumekuwa na mambo mengi sana Athanas, hususan tangu ujua janga la corona. Tunajua kwamba shirika hilo lilikumbana na janga la corona. Kuna wakati ambapo vijana wengi walikuwa nyumbani, hususan baada ya ile corona kuingia, shule zikafungwa. Sasa hii shule zimefunguliwa tena, wameenda, wanatarajiwa kurudi kwa likizo tuseme maybe Disemba, na sasa tayari wako half term. Je, kama shirika ni vitu gani ambavyo mnafanya kuhakikisha kwamba wale watoto wakati wamekuja half term ama wamekuja kwa likizo, mnajaribu kuwaleta pamoja, kuwa engage, kuhakikisha kwamba hii short period ambayo wako nyumbani ama ile mid term period hawawezi wakajiingiza katika mambo mabaya? Vitu gani ambavyo pengine mnajaribu kuhakikisha kwamba mnakuja navyo hawa vijana kuwa engage wakati wa zile short holidays?
Asante sana. Na katika shirika la Sports Connect kwamba tuko na mikakati ambayo ilianza kitambo. Kule kwetu kuna kitu kinaitwa Rome, Educational Rome. So katika Educational Rome ni mradi ambao huwa unalenga wazazi pamoja na wanafunzi pindi wanapokuwa likizo. Huwa tunachukua hawa watoto tunaweka camping kwa zile siku ambazo tutakuwa tumepanga, huwa siku hazifanani. Lakini tukiongelea zile siku za kupita, tumekuwa na camping ya takriban wiki moja katika shule fulani pale Taru inaitwa Taru Primary. Na baada ya ile camping ni kwamba huwa tunafanya zile academic follow-ups, tujue kwamba hawa watoto wanaelekea wapi, kwa sababu wengi wa wale wazazi wetu ni kwamba wanahakikisha tu kwamba asubuhi umeamka na umeenda shule, jioni umerudi, umepata chakula, umekula, umelala. Lakini kufuatilia kwa undani ni vipi mwenendo wako, mwelekeo wako katika masomo huwa tunakosa. Kwa hivyo katika Educational Rome ni kwamba tunaleta mzazi karibu, tunamkalisha pamoja na mtoto wake, tunajaribu kumfungua macho, yani vipi mtoto wake anaendelea katika na masomo yake. Hivyo basi tumeona kwamba tumepiga hatua, kwani watu wengi huwa baada ya zile shughuli tukifanya kama vile zile Education Rome, tunatembea kila vijiji. Nitaje tu kwamba changamoto zipo, kwa sababu ukiangalia mtu kama mimi, hata wengine huwa wanajiuliza huyu kijana aliingia wapi, lakini huwa napuzia kwa sababu kule kwetu ukionekana unafanya shughuli za kujitolea, mtu akikuja kwako unampatia hata kama ni ushauri wa kimawazo, lakini mtu anakufikiria kwamba wewe tayari umeweza na kuna mahali ulijiingiza ambapo ni pesa tu zina flow na ukufanya zile shughuli zingine. Licha zile changamoto za kusemwa na za kujaribu kutupia wale maneno mabaya, sisi bado tunasonga. Na Education Rome ni mradi ambao unaendelea kila likizo. Na hata saizi venye tunaongea kwamba tunajua wanakuja nyumbani kwa hii likizo fupi ambayo ni midterm na ni break, wanakuja na tutakuwa nao kwa siku 3 pale Taru Primary. Bado sisi activities zetu zote lazima kukuwe na sporting ndani, kwa sababu kama hakuna sporting, yule mtoto ametoka shule ambapo amekuwa na serious learning, tutasema pale ni book learning. Hapo kwetu pia tukija tukimuingiza darasa kwamba tunamfanyisha pia bado ni training, hata kama ni kumuongelesha, lakini kwa darasa bado unapata ile environment, bado unamweka katika ile tuna stress unapata. Na ndio maana unapata saizi shule nyingi zimewekwa katika, zimepatwa na hili janga la kuchoma. Watoto wengi wamechoma shule ni kwa sababu ya the environment, the stress they get, unapata. So we need to come up with the different ways of how to engage these students while we have them in the school learning. Na mbinu Zipo mingi. Kwa mfano kama sisi huwa wakifika kule nyumbani tunahakikisha kwamba they have enough playing time, na baada ya playing time ni lazima tunakaa nao katika sehemu tofauti tofauti, vivuli vya miti, yani sehemu husika ambao watoto watajisikia huru na kufunguka ya ni vipi kule shule kunaendelea na ni nini kinamfanya yeye kwamba somo fulani anapata vizuri, somo lingine anaanguka, vitu kama vile. Kwa hivyo huo ndo mradi ambao tumeuweka ndani, though kuna changamoto nyingi, kwa sababu unapowaleta pamoja ni lazima wewe umewafikiria mambo na chakula. Kuna mwingine atakuja atakwambia mimi nimekuja nyumbani lakini sijui kama nitarudi. Kwa nini? School fees iko this much, iko this much. So inabidi tena kama shirika ukimbie uone ni vipi unaweza msaidia ili angalau aweze kupata msaada. Sisi bado hatujafika katika ule uwezo wa kupeana basari na kufanya vitu kama vile, lakini lazima tutafute washirika, washikadau ambao tunakuja nao pamoja. Jamaa yeye nisaidie na 5,000, huyu kijana arudi shule na akaweze kufanya mambo yake. Kwa hivyo huo mradi bado unaendelea na naona kwamba tayari kuna mabadiliko. Wapo wale ambao tumeweka katika ile tunaita academic score sheet ambao tunawafuatilia kwa ukaribu ili tuone kwamba pindi anamaliza primary anaenda secondary, na akimaliza secondary anaenda college, ili angalau kusiwe na ile premature education nani cut off, kwa sababu unapata mtu akimaliza class 8, kama nyumbani hakuna msukumo, kama nyumbani hakuna pesa, ule mtoto ataachiliwa hivyo na atasambaratika. Kwa hivyo sisi tuna academic score sheet ambayo tunajaribu kufuatilia mtoto huyo alimaliza na ako wapi na anafanya nini, vitu kama vile.
Na ni changamoto gani ambazo mnapitia katika ile kuhakikisha kwamba miradi yenu inakuwa success, especially huu wa kuhakikisha kwamba young mothers wanarudi shuleni?
Changamoto ni nyingi, hususan za kifedha ambazo huwa hakuna jambo ambalo linawezekana pasi na fedha. Kwa hivyo sisi hata mimi nimekuwa branded international beggar kwamba wherever a person sees my call ama simu yangu napiga tu hivi, anajua hapa lazima nitaomba kitu, hapa lazima tu, huyu ni hata nasa napiga, huyu ni lazima. So either akupigie, akate simu, akuandikie message, tafadhali niandikie kile unahitaji kwa message. Yani yeye ameweka kwa akili yake kwamba hakuna kitu unataka, ni msaada unatafuta. So nikisema kwamba financial, sisi saizi hatujakuwa that well off financial, lakini wapo marafiki ambao tukiwaongelesha on behalf of the parent huwa wanasikia na automatically huwa wana act. Kuna zile shule ambazo tumezishika, kwa mfano kama Taru Girls, Taru Secondary, Mackinnon. Ukienda pale tukisema kwamba huyu yuko under our umbrella na mzazi tunamuelewa kwamba anatafuta ataleta, huwa wanatuelewa zaidi kuliko mzazi akienda pale akijieleza. Though wapo watu ambao tumejaribu kuwaita karibu tuone kwamba wanaweza tusaidia angalau pia sisi tuwe na mradi incoming ile ambayo itatupatia pesa kidogo katika shirika, lakini unapata unaambiwa we nilijua tu hakuna kitu unataka hapa, wewe ulianzisha ili benefit through them. So to avoid that huwa unajiweka, tunasema sisi ours it's non financially kabisa, kuja tusaidie mawazo tujue tutafuta vipi pesa, unapata. So financially is the worst, ni ile kitu ambayo imetupiga. Alafu ukiangalia pia wodi yetu ni pana. Leo napigiwa simu na mzazi. Okay, anyway, our organization pia inashughulikia na wale watu ambao wako na uwezo maalum. Unapigiwa simu, kuna jambo limetokea, kuna kwa mfano ubakaji umetokea, you need to rush there to the victim and at least assess the situation na ujue venye utamsaidia. Hauna pikipiki, kitu ya kwanza, na umepigiwa, it's like here na magongo, so you need to find your own ways ya kufika pale. Yeye amekupigia simu hataki kujua utafika namna gani, bora tu ufike. So unapata so many things zinatukumba, lakini wakati mwingine unaenda kwa bodaboda unamwambia we pesa iko kwa M-Pesa, nipeleke turudi. So akirudi namwambia ngoja kidogo bro, baadaye. So unapata vitu kama vile. So challenges ziko nyingi, lakini hatutumii zile challenges kama vikwazo, kama vitu ambazo zinaweza turudisha nyuma. Tukikumbwa na hii challenge, the next thing tuna step on that challenge na tunasonga mbele.
Nasruddin anasema keep up the good work bro, shukrani sana. Mwingine anasema kwamba mwingine anasema pamoja sana, very interesting. Shukrani sana. Kumbuka zidi kutumana jumbe zako wakati tunazidi kusonga mbele na maongezi yetu tu. Kumekuwa na wanasiasa ambao najua mara nyingi hupenda sana kubembea, wacha nitumie the word kubembea kwa miradi kama hii.
Naam.
Je, pengine kuna support yoyote ambayo wanasiasa wameonyesha kwenu, wakati pengine umeongea na mwanasiasa fulani umwambie ni kweli hapa nimekwama, kiongozi tusaidie, pengine tu kujaribu kusaidia huyu kijana. Je, pengine kuna ile support ambayo mnapata kutoka kwa the political leadership ya Mackinnon pamoja na kaunti nzima ya Kwale?
Ndugu Mazera, wacha nitaje tu kwamba katika swala la wanasiasa sisi tumeweza kujitoa kwao. Kuna wakati ilifika we were so desperate in a way that tulikuwa tunataka kuuza hii project, hii idea. Tumwambie mwanasiasa kwamba hii idea ni yako, Itumie kuingia mashinani, lakini sisi tufund, tupatie the funding tuweze kukamilisha yale malengo ambayo tuko nayo katika jamii. Lakini the funny thing of it ni kwamba politicians see us as a threat. Unapata some of my friends wale ambao ni politicians, unapata umewa approach wa kusaidia on another issue, yeye anauliza, anaenda nyuma yako ama your back, anauliza the other person, huyu hata anasakwa na motive gani? Unapata? So they don't see the community in you, wanaona kwamba wewe unataka at least upate ule umaarufu, alafu kesho ya Mungu kuja usimame tena UMCA uanze kumchapa tena. So unapata kuna that aspect ya threat in them, wanakuona kama threat. Though wapo ambao wametusaidia, na nikitaja, unajua uliambiwa hata kama msaada, hata kama ni kidogo namna gani, inafaa ushukuru kwa kile ambacho umepewa.
Yes.
Ni kwamba katika misaada ambayo imekuja, wapo ambao wametusaidia, na nikiwataja ni kwamba kuna Mama Zuleka, at a time alituletea some sporting equipments ambazo zilikuwa kidogo kwa sababu teams ni nyingi, analeta za timu moja, lakini pia tunashukuru kwa sababu zilituangusha mbele. Kuna Mheshimiwa Danda ameweza kutusimama nasi katika maneno tofauti tofauti, though bado kuna ile gap ambayo sisi tuna feel kama shirika na vile tunaona kwamba it's a local idea. Unajua kuna difference between an international idea, idea yenye kuna funding kutoka nje ama idea yenye imetoka from US, from America. Unapata that is an idea from outside ambayo immediate challenge yenye umeface. Kama kwa mfano mimi nimetembea mguu chuma kwenda shule, that is what I passed through. So saizi nikiona mwenzangu anapitia kwenda anaenda shule without mguu chuma, I reflect kwamba mimi I was doing this ama nilipitia katika this situation, what should I do so that huyu pia asipitie the same kind of life yenye nilipitia. Those are local ideas. Local ideas ziko draining kwa sababu ni jamaa. Kwa mfano sasa mimi, unajua most of people they look at me like hawa vijana wangu, unajua vijana they are always open, kwa sababu some of this youth niliwatoa katika mihadarati, na mtu ambaye yuko katika mihadarati ni mtu ambaye yuko wazi kabisa. Mwingine alinisimamisha akaniambia, lakini bro wewe si lumi. Sasa imagine mtu anakuambia wewe ni lumi because amekuitisha fare umempatia, amekupigia simu umekwambia hakuna unga, umemsupport na unga na everything umempatia, anashindwa this kind of a guy, huyu hana kazi, hizi pesa anatoa wapi? Unapata? Lakini ni roho ya kutoa, because you see that when huyu nikimsaidia, when he becomes a person, mimi pia nami nitakuwa na amani, because he will be able to fend for his family, for himself na kila kitu chake, in irrespective of now. Saizi unajua, saizi hata nikiamua kutafuta pesa yangu mimi mwenyewe na nikule, sitakula na amani, because look at the people who are surrounding me, how are they?
True.
You see? Huyu analala njaa, huyu analala njaa, huyu analala njaa. Wewe mwenye uko na pesa zako nyingi, will you be having that peace of mind when you are enjoying? Hakuna. So you need to uplift them, at least bring them to where you are. Sijasoma sana, lakini when I bring those people to where I am, that pengine wafike college na kila mmoja afanye kitu chake chenye anajua kwamba hiki kitamsaidia, all of them watakuwa kama mimi. Na when you build that kind of a community, itakuwa ni community ingine strong. So support ya politicians, it has not come, haijakuja through vizuri, though we expect for more because we have so many projects ambazo zina come, na pia tuko na so many events ambao we depend on them. And I'm here even to call upon them. See the community in us, see the ideologies that we have, see the ideas. Kujeni na sisi, at least whatever you are trying to do in huko kwa bunge na wherever, ni sisi pia nasi tunajaribu kumean that good yenye mko nayo pia.
Shukran sana kujaribu tu kupitia pitia baadhi ya jumbe. Naona pale Muna the Boy anasema pamoja kaka hadi tamati. Shukran sana. Vile vile nikiangazia angazia tu kuna Hamis Abdalla anasema azidi kutegea. Shukran sana Hamis Abdalla. Mwingine nikiangalia upande wa pili wale wote ambao kuna Tano Kipenda anasema yuko ndani ya show. Mohamed Dix, shukran sana. Mwingine Zuleha Zusho Omzi anasema vile vile nategea kipindi. Kumbuka dakika zinasalia 10 peke yake kutimia mida ile ya saa 12. Naona muda umekimbia sana, lakini ndio hivyo, lazima tukubaliane tu kwamba huu muda upo ili tujaribu kutumia vinavyostahili. Kwa hivyo tukimalizia malizia tu Athanas, kwa sababu najua sasa hii kuna miradi tofauti tofauti ambayo pengine mmeanzisha, ambao mnafikiria kuanzisha, na kuna ile community.
Yes. Yeah.
Unajua community is everything.
Yeah.
Since mwanze mpaka sasa hivi pale ambapo mmefika, community imepokea vipi na inawapatia support kivipi community at large, ya kwamba hili shirika linakuwa shirika la mambo mazuri zaidi mbeleni?
Naam.
Wacha niseme kwanza nashukuru kwa sababu jamii imekuwa nasi na they are the powerful people wenye wamesimama na sisi, because when I give as example na zile past events, wamekuwa the powerful donors. When you call on a person, sijasema jamii mzima, lakini kuna those we have identified in the community that these are the people that we can work with. Hawa ni watu ambao tunaweza shikana nao mkono. When you call, like for example, sisi tuko na event ambayo iko tarehe 22 December. So many people wame come through kuuliza, unataka tukusaidie namna gani, unataka tukusaidie namna gani? And these people ni wale watu ambao tuko nao katika jamii. So in that inakuonyesha kwamba at least whatever you're trying to do ina add up to the community, you see. So what I should do ama for the events zenye zinakuja, na ndio maana tumejaribu ku narrow down to the community level. We go to a specific village unit, we try to discuss what kind of a challenge do you have, ni challenge gani ambayo mnaona kwamba nyinyi wenyewe hii inawamaliza. They come up, wanaongea na tunajaribu kutafuta way forward together. So in that manner tunaona kwamba imeweza kucreate impact. Sports Connect iko na impact, though hatuja sambaa sana tuseme kwamba the impact is from all over Kinango, no. Within the Mackinnon ward iko na impact. Na I love it when I see that even saa 6 za usiku mtu anakupigia simu, "Baba, pole kwa kukuamsha, hivi na hivi na hivi na hivi, nitafanyaje?" "Sawa baba, wacha nitakuja kesho asubuhi tukuje tuone venye tunasaidiana." It is because of what wanaona kwamba this kind of a guy ni mtu mwenye ako anaweza tusaidia, unapata? Na when the community gives you such kind of a trust, you don't have to ndio maana wakati mwingi I even huwa na overwork, unapata umepewa a challenge yenye hata pia wewe unajua mimi hii kitu hata mimi siwezi, lakini because that kind of yule mwananchi amekuamini, amefunguka to that kind of an issue yenye ako nayo. Wewe saizi ukimwambia hauwezi, utakuwa umemmaliza kabisa. So what I do, I pick up the situation na naenda nayo, naenda nikijaribu ku think over na nakuja tena kumpatia what he or she can do. Upcoming events, especially hii yenye tunakuja nayo 22nd December this year, I call upon even the media houses to come and help us. Currently Kinango iko worse in terms of drought. Na it is not that ni kitu ya kwanza ambayo tumeona, ni kitu ambayo imekuwa hapo na hapo na hapo inajirudia. Especially inaweza kuwa after 2 years tunapata na kiangazi, after 2 years tunapata na kiangazi. Sports Connect in kipengele ya environment nimekuja na Greenpeace Initiative. Greenpeace Initiative tunapania kupanda miche zaidi ya 30,000 around Kinango. Na hii miche kama Sports Connect Foundation tutahakikisha kwamba tunaifuatilia. We'll develop a plan ambayo tutaifuatilia, because so many organizations come, wanapanda miti, then they go. The community hawajakuwa empowered in a way that wafuatilie ile miti mpaka kuna certain community ambao walienda wakapandiwa miti, na when we went there for the normal routine ya kuiangalia kama inaendelea vipi, wanasema, "Ah, kwanza hapa mahali imefika ni miswaki mizuri sana hapa." So unapata wanavunja tena, the seedlings bado ziko chini, lakini wanavunja, they use it a toothbrush. So unapata they have not been empowered. So kama Sports Connect Foundation tumekuja na Greenpeace Initiative. Tuko na hii initiative ambayo sisi kama Sports Connect hatuwezi. We need so many partners, we need so many followers ambao watakuja tusaidia, so that sahizi tunalala tukiomba, tunashinda tukiomba, because tunaomba angalau mvua tu inyeshe kama leo, we roll out that kind of a project. Tunataka kupanda miti, we restore that kind of a situation ambayo iko kule Kinango, na hakuna njia ingine we can restore that kind of a situation apart from kupanda miti tu na kujaribu kuongea na this kind of small groups ambazo ziko kule, youth groups, community groups. Unapata the political class should come and see that hii situation haiwezi hata kuokolewa hata na zile siasa zenye wanapiga. It is only through planting trees na ndio tunaweza. So currently tuko na hiyo project ambayo inakuja, na ndio the biggest project kwa sababu tutai run for 2 years, na the 2 years ni mpaka next year but one, ambayo tunataka kuhakikisha kwamba tumepanda those 30 seedlings na zote the 30 seedlings zimeweza kumature na zimeweza kugrow, so that at least in the near future kuko na mvua inanyesha. Na within the Greenpeace Initiative pia tunajaribu kutafuta pia kuungwa mkono na serikali so that we talk to them mbinu mbadala ya kulima, si ile ya kila siku napanda mahindi na kunde, mahindi na kunde. Kuna mbinu nyingine tofauti, kuna kilimo biashara pia. People can venture into this kind of a agriculture na inaweza wapush through. So we call upon so many partners wakuje waone ile angalau tuweze kuungana na mkono 22nd December pale Taro.
Shukran sana. Na pale Josephat Korir anasema nice one bro, keep up the good work. Shukran sana. Hussein Mgani anasema keep up the good work bro, the sky is the limit. Grant Ndora anasema respect sana.
Shukran sana, shukran sana Athanas. Pengine tunaona muda nao ndo huo, bado dakika 5 peke yake. Naona chumba cha habari dakika 2, ukiona mtu anapita hivi anapita hivi anakwambia bro, that's my time. So kwa pengine ne to 45 seconds, kauli yako pengine kwa jamii na kwa serikali, hususan katika ile support ambayo unahitaji kujaribu kusukuma Sports Connect.
Naam. Maybe bro, before we go to that, can I say that those people who want to reach us, kuna simu ambayo wanaweza tupigia, that is my personal number, that is 0798 505 438. Unaweza tupigia at any time. Sisi we are always open to even discuss with anybody, tujaribu kubadilishana mawazo because we mean good to the community. Tunataka ule muungwaji mkono, tunahitaji ile support. Na pia to the parting shot ni kwamba we call upon the coming event ya 22nd December. I alone I cannot make it. Sports Connect Foundation haiwezi peke yake. We need so many players to come in so that we rescue Kinango, because Kinango, it is the dry corridor ambayo pia inasambaa mpaka towards Kilifi. This initiative tunaweza isambaza to the 6 coastal counties if only we get the support that we need. Tunahitaji miche, tunahitaji financial support, tunahitaji even people to come on board, come and sit down, tujaribu kujadiliana tuone ni vipi. So 22nd December I invite everybody mwenye ako na goodwill, mwenye ako na anaona kwamba environment saizi unaona sijui inaitwa mabadiliko tabia nchi imeweza kutuchapa vile imetuchapa. So for us to keep angalau tuweze kupigana na zile mabadiliko, tuweze kuadvocate for environment, tuweze kuadvocate kupanda miti, so that, na ndio maana tumeleta all the stakeholders, Kenya Police, Wataru tumewa invite, KWS tume invite everybody, pastors, imams, wote tunataka angalau tukuje pamoja na tuweze ku roll out this event. Hii activity inahitaji 30,000 seedlings. Hizi 30,000 seedlings as Sports Connect hatuwezi pata. We need support. We need people to come in and support us so that at least tuweze. Na pia nyinyi vyombo vya habari, we welcome you that day. Tukipata salamu akija na miche 5,000, tukipata mwingine akikuja, it will be a support na ambayo haitaenda, because we look at the young generation ambayo ina come up. Wale tunawatengezea makao gani? So we need to wake up, we need to come together. Thank you for the chance and I hope for the best.